Shoprite.
Kaka yetu mpendwa wetu, sasa karibu uzungumze na wananchi wako. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Sheikh Dr. Abubakar Zubeir Ali, Mufti Mkuu wa Tanzania, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Sharif Abdul Qadir Al Ahdal, Rais wa Al Hikma Foundation, Sheikh Nurdin Kishk, Mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Mashindano, wajumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya, majaji, mashehe, waalimu mliohudhuria hapa, wafadhili na wahisani wetu, wageni waalikwa, kipekee nitambue uwepo wa Waziri wa Nishati wa Malawi miongoni mwetu, washiriki wa mashindano, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa katika shughuli hii muhimu ya mashindano ya QUR'AAN tukufu kwa bara la Afrika. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, namtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameniagiza nimwakilishe katika shughuli hii, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine tena kwa kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ya kusoma Qur'ani kwa mwaka huu wa 2023. Namuomba Mola wetu akulipeni kila la kheri na awape mafanikio katika kuendeleza mashindano haya yenye malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kwa hakika taasisi ya Al-Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuiandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu kama tulivyoelezwa hapa ya mwaka wa 2023 yanajumuisha washiriki 20 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na watatu maalum kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani barani Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa. Ni wazi kuwa ni fursa nyingine ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kwani mashindano haya yanaonekana dunia nzima na kuwezesha watu waliopo sehemu mbalimbali duniani kuweza kuyafuatilia kupitia mitandao na njia nyingine za mawasiliano ya kisasa. Kwa mnasaba huo, uamuzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa Tanzania. Kwa hivyo, sote tuna wajibu wa kuwapongeza na kuwaunga mkono ili mashindano haya yanayofanya kila mwaka yadumu na yaweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kufanyika kwa mashindano ya usomaji wa Qur'an katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo jema, kwani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an.
Waislamu tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kuitekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi. Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haya ni mashindano ya pili makubwa ya usomaji wa Qur'ani ambayo mimi binafsi nimeweza kuhudhuria na nimeshuhudia mwamko mkubwa uliopo kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu miongoni mwa Waislamu nchini na wageni kutoka nje ya nchi. Ni jambo la faraja kuona jitihada zinazofanywa na taasisi zetu mbalimbali za Kiislamu, mashehe, waalimu na vijana wetu katika kushughulikia usomaji wa Qur'an. Kadhalika, jitihada za aina hii zina mchango muhimu wa kuandaa mashehe na waalimu wetu wa baadaye watakaoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Natumia fursa hii kuwapongeza washiriki wote, wazazi na waalimu waliowaandaa vijana hawa hadi kufikia hatua hii kubwa ya kuja kushindana katika ngazi ya kimataifa kwenye mashindano haya makubwa. Mwenyezi Mungu awajalie wote mafanikio na awalipe walimu wao fadhila kubwa za kusoma Qur'ani na kisha kuifundisha kwa wengine. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa mashindano haya kumetokana na michango ya watu na taasisi mbalimbali. Nathamini mchango mkubwa wa Benki ya Watu wa Zanzibar kupitia Islamic Bank katika kuyadhamini mashindano haya. Nafahamu kuwa pamoja nao kuna taasisi na Waislamu wengine mbalimbali ambao wametajwa hapa, wametoa michango yao katika kufanikisha mashindano haya. Wote kwa pamoja nawapongeza sana na nawashukuru sana. Wito wangu kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa PBZ na wengine kwa kujitolea katika kusaidia masuala mbalimbali ya kheri yanayojenga mustakabali mwema na ustawi wa jamii yetu. Vile vile nawashukuru Waislamu wote waliotoa miongoni mwa neema walizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwani hilo ni jambo tulilohimizwa kila mara katika Uislamu. Natumia fursa hii kuwahimiza watu wote wenye uwezo kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo mayatima, wajane, watu wenye ulemavu na wengine. Ni vyema tukawakumbuka na kuwasaidia wenzetu hasa katika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili wapate faraja na tuweze kufaidika na fadhila za kutoa sadaka katika mwezi huu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, namalizia nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa Al-Hikma Foundation kwa kuyaandaa mashindano haya ya kusoma Qur'ani na kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuwa mgeni rasmi. Naipongeza tena taasisi hii kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuhamasisha kukisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa kimataifa. Nazihimiza taasisi mbalimbali ziendelee kutoa ushirikiano katika kuhakikisha shughuli hii inapata mafanikio makubwa, kwani ni miongoni mwa mambo muhimu na ya kheri yenye kuwaandaa maulamaa na wanazuoni miongoni mwa vijana wetu, na ni fursa ya kuitangaza nchi yetu kimataifa. Namwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Tunawaombea wageni wetu kutoka nje ya Tanzania kila la kheri na amani wakiwa hapa nchini, na Mwenyezi Mungu awarudishe kwenye nchi zao kwa salama. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni nyote kwa kuhudhuria kwa wingi kiasi hichi. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi wa shughuli hii kwa nasaha na ujumbe mzito ambao umeufikisha kwetu katika siku hii tukufu.
Supermat sanitary pads feel different.